Kuna namna mtu anaweza akamheshimu Mungu na kuna namna mtu anaweza akaliheshimu neno la Mungu, na hauwezi ukatenganisha neno la Mungu na Mungu mwenyewe. Katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza anaposema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Anasema ndani yake ndimo kulipokuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno. Tukasema ile neno imeanza na herufi kubwa, maana yake ni Kristo, ile ni noun, ni jina. Maana yake anasema hapo mwanzo kulikuwa na Kristo, naye Kristo alikuwa kwa Mungu, naye Kristo alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Kwa hiyo unapozungumza habari ya neno, maana yake unazungumza habari ya Kristo. Unapozungumza habari ya Kristo, unazungumza habari ya Mungu. Mtu ambaye haliheshimu neno automatically ni kwamba hamheshimu Mungu. Huwezi kusema unamheshimu Mungu afu hauheshimu neno lake. Watumishi wa Mungu, labda ngoja nijaribu hivi, labda unaweza ukanielewa. Kwa mfano, Biblia inasema kwenye kitabu cha Malaki anasema Mungu anachukia kuachana. Biblia imeweka wazi kabisa, anasema mtu akioa mwanamke akaachana naye akaenda akaoa mwingine, huyo mtu anafanya nini? Anazini. Sitaki nieleze sana hapo hivyo vitu ndani, namna ambavyo Mathayo ameandika, namna ambavyo Luka ameandika na Marko ameandika, lakini jambo la kuelewa ni hili kwa urahisi kabisa kwamba mtu akiolewa, kama mume wake au mke wake yuko hai, akiacha, akimwacha, akienda kuolewa na mtu mwingine anazini. Hivi wewe, hilo si neno la Mungu? Na Yesu alizungumza hiyo akasema, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Ni Yesu amezungumza huyo. Anasema kwa sababu kwa nini Musa aliruhusu talaka? Anasema ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, lakini tangia mwanzo haikuwa hivyo. Na mimi Yesu ninapokuja nakuja kurestore utukufu ule wa kwanza ambao Mungu alikusudia toka mwanzo. Anasema tangia mwanzo haikuwa hivyo. Hata Ibrahim alimuoa Ketura baada ya Sara kufariki, ndio alimuoa Ketura. Tangia mwanzo haikuwa hivyo, lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, sasa Musa akawaruhusu mtoe talaka. Anasema nimekuja kurestore. Lakini sasa hivi ni watumishi wangapi ambao unawaona wanasema tunamheshimu Mungu, lakini hawajaliheshimu neno lake? Wanaweza wakaachana, yani wamekosana. Juzi walikuwa wanasema I love you sweetie, yani wewe, yani sijawahi kuona mtu kama mimi nikinywa maji na kuona kwenye glasi. Leo hii kuna kitu gani ambacho kimetokea hapo katikati? Hauwezi kumsamehe huyo mtu ambaye mko naye huko ndani. Sasa hivi changamoto iliyopo, watu maarufu, naomba unisikilize vizuri, watu maarufu wengine ambao wana inspire vijana wanaachana, ni Wakristo kabisa. Sasa hivi sio tu wengine, ni watumishi maarufu kabisa wanaachana. Na kwa nini shetani anang'ang'ana hapo? Anajua akipiga hapo kuna utukufu ambao unapotea. Kwa hiyo utakuta wale ambao wanakuwa ni inspiration kwa watu wengine wanapitia changamoto kwenye ndoa na hawajui shetani anatafuta kitu gani, hawajui shetani anatafuta kitu gani. Kwa hiyo wanaenda hatua ambayo ni watumishi lakini wanaishi ndani, wanalala vyumba tofauti. Na imefika hatua ambayo watu wamevumilia, unaenda kuwasuluhisha, wao wanafikiri hapo wameanza kugombana jana, kumbe wanapokuja kusuluhisha kila mtu ana maamuzi yake. Kwa hiyo utazungumza naye, utaanza kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, unazungumza habari ya kuliheshimu neno la Mungu, kwa sababu vinginevyo neno la Mungu litatukanwa na jina la Yesu litatukanwa. Sasa hivi sio kitu cha ajabu kuona sasa mtu fulani ni nabii ameachana na mke wake, ni kitu cha kawaida tu. Mtu fulani ni mchungaji ameachana na mume wake au ameachana na mke wake, ni kitu cha kawaida kabisa. Unajua ni kwa sababu gani? Shetani anatengeneza mazingira ambayo yatasababisha kuna vitu vinafanyika kanisani vionekane kuwa ni vya kawaida. Alafu nasikia mtu anaongea kwenye mitandao anasema, yaani mimi tangu nimeachana na mume wangu, yaani sasa hivi najisikia amani, ya nini kufa? Kwa mtu harudi kujua kwamba kwa nini nimekosana na mume wangu au kwa nini nimekosana na mke wangu. Anachowaza sasa, mbona yule alisema waliachana alipata amani, anaachana naye, anaenda anaolewa na mtu mwingine. Na wakati nimesema kama bado yuko hai, kama unaachana naye usioe au usiolewe. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza hivi, nasema kama nuru ya Injili haijazuka ndani ya moyo wa mtu, hawezi kuishi katika utukufu wa Mungu. Na hiyo nuru ya Injili ikizuka ndani yake, mtu anakuwa na uwezo wa kuheshimu neno. Hauwezi ukatenganisha neno na Mungu ukasema na mheshimu Mungu, uheshimu neno lake. Haiwezekani, watumishi wa Mungu. Inawezekana ukatumika, lakini utumishi utakuwa na mipaka. Kwa nini? Kwa sababu hauwezi ukatenganisha neno la Mungu na Mungu mwenyewe.